Bwana, mimi naitwa Shukuru Frank, ni jina langu kamili kabisa na halisi ambayo nimepewa na wazazi wangu, ila jina la sanaa natumia Maxmaizer ambalo wengi sana wanalijua kupitia Maxmaizer.
Maxmaizer.
Maxmaizer ilikuwa tu ni idea yangu, kwa sababu unapokuwa unafanya muziki na ukitaka kujitofautisha na watu wengine lazima utumie nickname. So mimi jina langu Shukuru, kuna watu wengi wanaitwa Shukuru, nakuaje tofauti? Lazima nijiweke, nitafute jina lingine. Tafute jina lingine ndo likatokea Maxmaizer. Na Maxmaizer hilo jina ambalo nilikuwa nikitafuta mwenyewe, lakini nilipewa na mtu. Nilipewa na mtu, nitafuta mwenyewe nikakosa, ila nikapewa na mtu, nadhani huyo ni brother Mazuu alinipatia hilo jina Maxmaizer mpaka leo. Alisha tu kunipatia, kabla kunipatia aliniambia hebu lichunguze, hebu chunguza hili jina Maxmaizer maana yake nini? Yaani mimi mwenyewe nikafahamu kwamba Maxmaizer ni mtu ambaye ni muongezaji wa kitu, kwa sababu katika software zetu tunazozitumia kuna kitu kinaitwa maximize. Maximize ina maana kukiongeza kitu. So mimi nikawa kama Maxmaizer, ina maana muongezaji wa vitu. Yeah. Maxmaizer ni producer ambaye nilitokea mbali kidogo, nadhani ni muda mpaka nakuwa producer kabisa watu wananisikia. Nilianzia kwanza kanisani kwa sababu wazee wangu na mama yangu walikuwa ni watu wa dini sana. Na mimi pia nilikuwa ni mmoja mtu wa dini kwa sababu nilikuwa naenda kanisani, na katika uendaji wangu mimi wa kanisani baba aliniambia niwe mpiga kinanda kanisani, nikajifunza nikaweza mpaka nikawa mpiga kinanda kabisa. Hapo wakati najifunza kupiga kinanda nikaweza, kuna kitu kikanijia kwamba kwa nini nisiweze pia na kuproduce beat, kuproduce labda na vocal za mtu labda kuzitengeneza. Nikasema ngoja nianze kujifunza. Wakati huo niko kanisani, ila nilikuwa nafanya sanaa pia. Nilikuwa ni msanii na nilipitia changamoto nyingi sana katika studio tofauti tofauti. So wakati nilipojua kinanda vizuri, nikaona hivi hivi opportunity ya kuweza kuwa producer na naweza kujitengeneza nyimbo yangu vizuri bila kumsumbua mtu au kusumbuliwa na mtu yoyote. Yeah. Ilikuwa baada ya kumaliza kidato cha 4, nadhani ni 2012. Yeah. Maxmaizer ni producer ambaye amefanya nyimbo ya kwanza kabisa ya Harmonize inaitwa Aiora. Maxmaizer ni producer ambaye amefanya nyimbo ya kwanza na zinazoendelea za Chemical. Maxmaizer ni producer ambaye amefanya nyimbo ya Mfuasi ya Timburo. Maxmaizer akafanya nyimbo za Meda kama watu wengine wanamfahamu, na pia sasa hivi za Beka zote. Kiukweli kabisa hiyo, yani kiukweli kabisa mimi zote, kiukweli ni zote, kwa sababu unajua afu na ukiangalia kadri siku zinavyozidi kwenda mimi ubunifu wangu unaongezeka, yani unaongezeka ubunifu. Ila kwamba ubunifu wa mwanzo unaweza ukawa nikaukubali kabisa kwa sababu ndo muziki wangu nilioanzia. Nyimbo ya Aiora bwana ndo ilinifanya niwe Maxmaizer kiukweli kabisa, hiyo nikisikilizaga naonaga ya. Lakini na nyimbo zingine zilizoendelea naona nimedevelop, niko juu. Kwa hiyo zote nazipenda, yani kwamba nyimbo ya Aiora ya kwanza ndio imenifanya kuwa Maxmaizer. Nyimbo zingine zinazoendelea pia zimenifanya niwepo pia, na mpaka sasa pia nazikubali. Yani kila nyimbo nikisikiza ina kitu chake. Nyimbo ya Beka inanifanya pia ni trendy na nimefaa vizuri. Kwa hiyo nyimbo nyingi sana hizo zote nilizofanya ndo za nikizisikia naona yeah. Mi kiukweli kabisa msanii ambaye nawishi kufanya naye kazi ni yule ambaye ananiwishi pia mimi kufanya naye kazi. Sababu mimi nina machaguzi sana ya wasanii. Sababu nishakutana na wasanii tofauti tofauti. Ukiangalia kipindi ambacho niko pale kwa brother Madhu pale nimefanya na wasanii tofauti tofauti, wengi wakubwa, wengine wadogo. So nimepitia changamoto nyingi, ndio maana mpaka nasema hivi kwamba mtu anayewishi kufanya mimi kazi ndo naweza kufanya naye kazi. So mtu yeyote anayependa ndo naweza kumpenda na mimi mwenyewe mimi.
Taratibu zangu ni rahisi sana kwa sababu najua pia hali za Tanzania zilivyo. Kwa msanii yoyote yule wanafanyaga naye kazi kwa 300,000 tu, ambao ni bei rahisi kabisa kwa kiwango cha muziki wa sasa hivi. Inategemea. Unajua kila msanii anajua kuimba, ila tu kuna jinsi tu ya uelekezaji, kwa sababu hakuna mtu asiyejua kuimba. Mimi najua hilo swala. Msanii akijua, nikimuona hawezi kufikia viwango vya kuimba, basi kuna maelekezo nitakayompa mpaka afikie tu kile kiwango cha kuimba pia. Yeah. Kwa wote nafanya nao kazi, ila inategemea, yani kuna utofauti wa kufanya nao kazi. Mtu asiyejua kuimba kabisa lazima nimpatie darasa kabla ya kufanya kazi, nimpatie darasa, nimpe na watu wa kumfanyia mazoezi. Kila kitu. Kipaji cha kuimba ninacho kwa sababu kipaji ni kipaji tu. Ukishakuwa na kipaji lazima uwe nacho. Mpaka sasa hivi nina album kwenye mashine yangu, ila sitaki kuirelease kwa sababu unajua huwezi kuchanganya vitu viwili. Mimi napenda watu waliponisikia na waliponijua basi wanijulie hapo hapo, kwa sababu sitaki niwachanganye. Yaani sitaki niwachanganye kabisa yani. Album ipo na huaga kila nyimbo katika album huaga namuangaliaga msanii nimpe. Yaani mimi kwamba iko siku licha tu iko siku tu nitaiweza kuitoa. Iko siku nitatoa. Changamoto katika maproducer ni kiukweli kabisa ni maendeleo ya kile kitu tunachokifanya, kwa sababu tuko tofauti sana na watu tunaofanya nao kazi, ni wasanii wale. Kwa sababu maendeleo ya msanii na producer ni tofauti. Mimi nadhani tu kuna mikakati fulani tukikaa sawa, tukipanga vizuri kabisa, tunaweza tukananiliu, tunaweza tukafikia yale malengo yetu na tukaa the same. Yeah.
Ni nini ambacho unahitaji hapa mtaani?
Nadhani unajua kuna kitu kimoja. Kwa sasa hivi mziki wetu tunajitahidi ufike mbali na uweze kutunanili. Kwa sasa hivi kwamba licha tukafanyika hivi hivi tunavyoendelea, unajua kila siku tunapiga hatua moja na mbili. Kwa hatuwezi kusema kwamba kifanyike nini, bali sisi wenyewe tunaweza tukakifanya, kwa sababu pia lazima tuwe tunafanya nyimbo tofauti tofauti tuweze kufika mbali na wasanii wawe na hela zaidi, tunaweza kukaa na nini. Yeah, kwa hiyo sisi mdogo mdogo na uenda huko taratibu tu, kwa sababu muziki wetu bado hujafika mbali sana, kwa sababu ukizungumzia wasanii waliofika mbali ni wachache. Kwa nchi inabidi wafike wasanii mbali ni wengi sana, labda hata 20, 30 kila siku, labda atoke msanii mpya atambulike Afrika. Lakini sisi kwa kila labda kila mwaka hatuwezi kumsikia msanii mpya kajulikana Afrika. So tunaanza taratibu taratibu hivi mpaka tutakapofika tu, pia ndo muziki kwa upande wetu utakuwa vizuri. Kwa ni maproducer wote wanafanya vizuri pia, huaga na huaga wananiumizaga vichwa kwa sababu wanafanya nyimbo zina hiti, zinafaa vizuri. Huaga ninawasikilizaga pia, but ninayemkubali zaidi. Kiukweli wote nawakubali, lakini ninayemkubali hayupo sasa hivi nadhani. Alikuwa ni Marehemu Roy, nilikuwa nasikilizaga sana nyimbo zake tangu utoto mpaka sasa hivi pia nikisikizaga sound yake, kwa sababu mimi nikisikizaga nyimbo ni tofauti na watu wengine. Sasa mimi ni producer, nasikia kiproducer, nasikiza muziki, yani muziki nausikiza kweli kweli. Naanza kuchambua sasa hii ni vocal, na naanza kuchambua hii ni kiki, ni nini. Kwa nikisikiza sound ya Marehemu Roy na nikiangalia na sasa hivi muziki pia light kama ingekuwepo ingekuwa hatari sana. Yaani bado ana kitu sana Marehemu Roy kwa zile nyimbo zake. Napenda sana kuzisikiza nyimbo zake. Siwezi kufanya mixing bila kusikiza zile nyimbo kwanza, zile sound yake. Mimi ni mbunifu, nikizungumzia mbunifu namaanisha nini? Namaanisha kwamba beat nikifanya leo siwezi kurudia na kesho. Na ukiangalia nyimbo zangu nyingi nilizozifanya kwamba ziko tofauti tofauti, unaweza ukasema huyu sio mtu mmoja, ni tofauti tofauti. Ila maproducer wengi ambao wanafanya vizuri sasa hivi, ukisikiza tu hii beat fulani ya sasa hivi na nyingine, unaweza ukagundua kwamba ni producer fulani. So mimi niko hivyo tofauti, yani mimi ukisikia tu beat yangu ya nyimbo fulani na nyimbo nyingine mpya, basi ni tofauti, huwezi ukadhani. Plani ni kubwa sana, plani ni kubwa, plani ni kubwa sana, kwa sababu sasa hivi ndo mapambano yanaendelea. So nina planning kubwa sana kwa sababu kitu kikubwa tunafanya mziki kwa ajili ya kuufikisha kwanza mziki wetu pazuri, na pia sisi wenyewe tuwe pazuri pia. Kwa plani ni kubwa sana. So natarajia kuwa Maxmaizer wa kimataifa, sio tena Tanzania. Ukimzungumzia Maxmaizer anashindanishwa na kina Mastercraft, anashindanishwa na kina Selebobo, anashindanishwa na kina maproducer wengine, yani kina Dr. Dre huko. So ni planning kubwa sana kwa. Kubwa, nafanya tu ubunifu wangu mkubwa na juhudi zangu za kazi niweze kutimiza malengo yangu. Yeah, kitu kikubwa kwamba katika kazi nilizozitoa zile ndo kwanza kama naanza. Unajua mimi nina principle moja. Watu wananifahamu, watu wananijua, lakini sijaridhika bado. So kuna nyimbo nyingi sana ambazo zinazokuja. Watarajie vitu vizuri sana. Watarajie vitu vizuri sana pia. Na mimi pia wasanii wasisite kunitafuta kwa sababu pia naamini na mziki wao ambao unaweza Fanya vizuri hapa Tanzania, so wanitafute pia. Mimi napatikana kwenye social network pia na namba za office pia. Kwenye Instagram napatikana kama Maxmaizer, yani Maxmaizer yenyewe ya L M A X M A I Z E R. Si nirudie tena ili mradi muelewe vizuri, ni Maxmaizer. Hiyo ni Maxmaizer kwa upande wa Instagram. Then